Kwa jina anaitwa Isaac Mbesere. Ni babake mdogo na Eric Adamu ambaye leo ameitwa na Mungu, ambaye leo ndo tunampumzisha. Eric ni kijana wangu ambao nimekabidhiwa na baba yake kabla baba yake hajapatwa na umauti, na akatoa maelekezo yafuatayo kwamba eneo la hapo nyumbani ni la Eric, wala hakuna mwingine atakayeweza kumwingilia, kwa sababu wale wengine wote walishapewa sehemu zao na kila aliyepewa kipande chake alikiuza. Alipokiuza alinunua pikipiki na baadaye waliuza tena zile pikipiki. Na baadaye hao vijana tena waliouza sehemu zao, mmoja akawa amemnyanyulia baba yake mzazi panga akitaka kumjeruhi au kumuua. Na ndio kilichomsibu yule mzee kufikia hatua ya kusema kwamba hao wengine hawatakuwa na urithi wowote tena, kwa sababu kila mmoja ameshapewa sehemu yake. Kwa hiyo kifo cha huyu kijana mimi imekuwa ni masikitiko makubwa sana na amenigusa sana, kwa sababu ni kijana ambaye alishachanua na alikuwa ni nguzo kwenye familia. Ni kijana ambaye yeye alikuwa hapendi makuu, hapendi vita vita, na ndio chanzo hata kilichomfanya atoke nyumbani kwenda kupangisha baada ya ndugu zake, kaka yake mmoja ambaye ni mkorofi mkorofi, ambaye amefikia hata hatua siku moja akamvunjia nyumba yake, na ndio iliyomfanya Eric kutoka ili kwamba kuepusha shari ya kugombana na ndugu zake, akaenda kupangisha. Kwa hiyo hata napoletewa taarifa kwamba Eric amekufa, yani ilikuwa ingili akilini kabisa. Yani nilivurugikiwa kabisa, kwa sababu ni kijana ambao hana hatua yoyote ya kusema kwamba atagombana na mtu wala.
Uliwahi kusolve mgogoro wa Eric na ndugu yake mara ngapi?
Niliwahi kusolve mara moja. Kwanza ile kabla baba yake hajaitwa na Mungu, niliitwa na baba akanielekeza na nikakutana nao vijana. Kwa hiyo hata ile siku baba anakufa, nilikutana nao nikawaelekeza, nikatoa maelekezo kama baba mdogo. Na yule kijana tukamuonya, maana ilifikia hata sehemu alitaka tena kuleta uvurugu kwenye msiba wa baba yake. Kwa hiyo ilifikia mpaka ikabidi nikatoa maelekezo kwa boma kwamba huyu sasa achukuliwe awekwe ndani ili kwamba tuweze kuendelea na utaratibu wa mazishi ya baba yake. Lakini baadaye nilifanya kikao na baadaye huyo kijana akaja akawa ametulia. Eric asingestahili kuishi nyumba ya kupanga kwa sababu tayari amekwisha kupewa eneo lake na tayari baba yake alishamkabidhi nyumba. Kwa hiyo ile eneo lote ni la Eric. Eric amewacha watoto wanne. Lakini mbali na hayo, Eric alikuwa ni kijana ambaye yani ni wa tofauti katika familia, kwani ni kijana ambaye yeye ameamua kujikita sana katika utafutaji na hatimaye ili kwamba kuweza baadaye kuja kuweza kuokoa familia. Eric yeye ni mtoto wa nne kuzaliwa. Ndio, kwanza Eric ni kijana ambaye alikuwa ameshajizatiti kimaisha na nimeshatoa maelekezo hasa kwa dada yake mmoja anaitwa Evelyn kwamba kuna vitu ambavyo Eric ameviweka kwenye nyumba yake, kama ana pikipiki mpya, ana flat screen ya inchi 32, ana vitu vya ndani vyote. Sasa baadaye nikasikia kwamba huyu kijana kaka yake anataka vile vitu vichukuliwe vile viuzwe. Sasa mimi kama baba mdogo au baba yao na vijana, toa maelekezo kwamba hivyo vitu visiguswe na chumba cha Eric kifungwe. Na uzuri mmoja polisi wameshaichomelea grili pale, kwa hiyo usalama upo. Na nikatoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba kama itakuja vile vitu vitakuja kutoka, vile vitu vitoke, hata ikiwezekana mimi nitatoa chumba vile vitu vihifadhiwe mpaka watoto watakapokuwa waweze kukabidhiwa, au kama ikifikia sehemu ya vile vitu viuzwe, viuzwe na vile vitu viwekwe kwenye akaunti ya wale watoto. Ndivyo nilivyotoa maelekezo kama baba. Eric, mazingira yaliyofariki, kwanza kijana hajaugua. Kijana alikuwa ametoka kazini, alikuwa anajipikia yeye mwenyewe.
Alipokuwa anajipikia, kama nilivyopata taarifa zake, ndio mpangaji mwenzake akajitokeza na mdai hela ya umeme shilingi 1000. Baadaye Eric akamwambia, naomba usubiri basi nimalizie kupika, alafu ndipo nije nikupatie nini? Nikupatie hizo hela. Lakini Eric kwa sababu ana tabia, anapofanya shughuli zake za kupika anapenda kubaki kifua wazi, anavaa bukta yake na sandals zake. Kwa wakati anaongea na yule dada kwa unyenyekevu, akamwambia naomba nitakulipa, nitakupa nikimaliza kupika. Eric amegeuka ndiye anashtukia kisu imejikita kwenye moyo. Ndiye akatoa sauti akamwambia, jamani, mbona umenichoma kisu? Ndio yule dada akabaki amekaa hapo pale pembeni, Eric ameanguka hapo na kisu. Na baadaye kile kisu kilivyokuja kuchomolewa, sauti iliyojitokeza ambayo Eric alitoa sauti ya kilio ya kusema Iiii! Ndio biashara ya Eric. Yaani ni maumivu makali sana. Hata sikustahili hata kuongea haya, lakini kwa kweli hili limeniumiza kwa asilimia kubwa, na kwa asilimia kubwa kabisa, kwa sababu nikisema sijaumia nitakuwa nadanganya. Na hao watoto kuhudumiwa, bado watoto hao ni wadogo sana. Ndio maana nimetoa maelekezo kwamba vitu ambavyo Eric ameviacha visiguswe, viko kwa ajili ya watoto wake. Na hatimaye mimi kama baba nitajitoa kithabiti kabisa kuhakikisha kwamba hao watoto wanafika sehemu ambayo ni stahiki, kwa kutumia zile nyenzo ambayo Eric ameanzisha, amefanya nini. Nitatoa ushauri pale inapowezekana. Nikiona kama wakinikataa, basi ushauri kwa vijana ambao wamebakia, ninaomba waige mfano wa Eric, kwa sababu ni kijana ambao amejitoa kithabiti kabisa kuhakikisha anatetea maisha ili kutafuta maisha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia familia. Alafu nyingine ni kwamba nawaasa wa vijana kwamba wawe na upendo wa tofauti kabisa, kwa sababu Eric ni kijana ambao upendo ulimtawala zaidi. Unaweza ukamkuta Eric popote pale, hata kama anaye 10,000 mfukoni, ndio hiyo hiyo anaye, anaweza akakupatia. Kwa hiyo ni kijana ambaye hana tamaa, hana nini. Kwa hiyo nakushukuru sana. Wale watoto sio wa mama mmoja, wa mama wawili tofauti. Mama mmoja amezaa na watoto wawili na mwingine watoto wawili. Lakini kwa bahati hakuna anayeishi nao. Ila sasa wameitwa baada ya huu msiba kutokea, wameitwa kwa ajili ya kuja kumzika mzazi mwenzao. Na wote wamekuja, na kama mlivyoona hata watoto pia wameletwa, watoto wote wanne.